Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii ni takwimu mpya kabisa ya listi ya ngoma tatu kali ambazo zinaongoza Afrika Mashariki katika mtandao wa YouTube katika upande wa views. Tunazungumzia wasanii wawili, ngoma ni tatu lakini wasanii ni wawili kwa sababu wasanii hawa ndio ambao wamekimbiza au ndio ambao wameingia katika hii chart ya ngoma hizi tatu ambazo zina views wengi zaidi huko YouTube. Kwa mfano tukimzungumzia mtu kama vile Diamond Platnumz, Diamond bwana yeye ndo anaongoza kwa views, na hicho ni kitu kinaeleweka kwamba Diamond anaongoza kwa views na hata kwa subscribers kwa hapa Bongo na Afrika Mashariki au nchi zote ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara kwa upande huu hapa wa Afrika. Lakini pia vile vile Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wanakimbiza kwa views huko YouTube. Kwa mfano tukizungumzia hii listi sasa, tukija katika main point katika swala zima la listi bwana, ni kwamba kuna ngoma mbili ambazo zimefanya vizuri zaidi. Hapa kuna Kwangwaru ya Harmonize na Diamond Platnumz imefikisha jumla ya views au watazamaji milioni 90 huko YouTube. Kama unakumbuka, moja kati ya hit song ambazo amesha kuzifanya Harmonize bwana ni goma hili hapa la Kwangwaru. Yani ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilimtambulisha vizuri sana Harmonize yani kwa hapa Afrika alikuwa anakimbiza mpaka Nigeria wamemtambua kutokana na ngoma hiyo ya Kwangwaru. Yani Kwangwaru ilikuwa ni habari ya mjini, ilikimbiza kwa takriban miezi kama miwili hivi au mitatu, ngoma hiyo ya Harmonize featuring ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa kwa mujibu wa hii ngoma ni kwamba ngoma bwana ina takriban miaka mitatu sasa hivi, ina jumla ya views milioni 90 huko YouTube. Sasa page nyingi sana zimezungumzia hii issue na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimezungumziwa this time around huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, yes, ikiwa leo ni TBT basi acha turudi nyuma kwa miaka mitatu, yani siku kutokea mwaka 2018 April ambapo ilitoka hiyo smash hit ya Kwangwaru kutoka kwa mwanamuziki Harmonize akiwa amemshirikisha bosi wake wa kipindi hicho CEO wa lebo ya WCB, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa good news kuhusu ngoma hiyo ni kwamba imefikishwa au imefanikiwa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 90 katika mtandao wa YouTube. Wimbo huo wa Kwangwaru ndio wimbo pekee wa Harmonize wenye idadi kubwa ya watazamaji katika channel hiyo, katika channel yake ya YouTube tangu Aprili ilivyochapishwa Aprili 14 mwaka 2018. Wazo la biti ya wimbo ilianza kutengenezwa nchini Nigeria ambapo Harmonize alikuwa na meneja Slam SK, na unaambiwa wimbo huo awali alitakiwa kushirikishwa Davido kabla ya Diamond Platnumz kuingiza verse zake na kufanya wimbo huo kuwa mkubwa Afrika Mashariki na Kati. So kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba fun fact ni kwamba ile ngoma ya Kwangwaru alitakiwa ashirikishwe Davido hapo awali, kwa sababu hii ngoma bwana ilitengenezwa au idea ya hii ngoma na pamoja na beat zilikuwa produced wakiwa huko Nigeria. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo, kuna page nyingine hapa pia wakaja wakaandika kwamba wamekuja na wenyewe pia wameelezea hivyo kwa urefu kabisa, lakini pia wamesema kwamba bwana kwa takwimu zinaonyesha kwamba wimbo huo wa Kwangwaru ni wimbo wa tatu wenye watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, ikiongozwa na nyimbo mbili za mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki bwana, Kwangwaru ni nyimbo ya tatu kwa views wengi huko YouTube. Na pia vile vile kitu kingine ni kwamba hapo wameelezea pia kwamba kwa ngoma, katika hizo ngoma sasa ni kwamba ngoma ya tatu, ngoma ya kwanza ni wimbo wa Inama. Huu ni wimbo wa Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Fally Ipupa, Inama, ambapo huu bwana una views milioni 104. Lakini pia vile vile kuna wimbo wa Wa ambao huu hapa ni wa Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide, wenyewe una views milioni 100. And then namba tatu ni Kwangwaru ya Harmonize akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz, ngoma ina jumla ya views milioni 90. Hivyo ndivyo hali Jinsi ilivyo. Kwa hiyo bwana Harmonize bwana amekimbiza namba 3. Kwa hiyo kwa wasanii wawili ambao wanakimbiza kwa views YouTube katika upande wa video zao, hapo tunamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na kwa mujibu wa maoni ya wadau, sasa watu wengi sana wamekuja kuweka maoni katika comment section hapa. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Muhenga underscore amesema bwana kwa wanaopenda okay. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana one of the best ever collaboration in Tanzania music industry. Anadai kwamba hii bwana ndo collaboration pekee kwa wasanii wa Tanzania. Of course katika hizi ngoma tatu zote ambazo zinakimbiza kwa views, ngoma ambayo imefanya collab, yani imefanyika na wasanii wa Tanzania ni ngoma hii tu ya Kwangwaru, lakini hizi nyingine ni kwamba Diamond ameshirikiana na wasanii kutoka Kongo. So namzungumzia Fally Ipupa pamoja na Koffi Olomide katika wimbo wa Fally Ipupa katika wimbo wa Inama. Kuna mtu hapa anaitwa Jerry Kalindo anasema kwamba bwana akija kufikisha tena views kama wa namna hiyo basi mimi nitaenda kulala Ikulu. Kuna mtu mwingine anaitwa Dino D1 anasema bwana akifikisha tena views kama hizi ndani ya Konde Gang njooni mnitafute, mnidedishe, niko hapa Tabata. Aha, kuna mtu hapa anaitwa Finally Mwachenje anasema kwamba bwana Uno ina ngapi huko YouTube? Afu akacheka akakoa ko ko ko. Yaani huyu tangu alivyotoka Wasafi bwana hakuna alichoongeza zaidi ya ubonge tu. Ramadhani Masuda amesema kwamba bwana na hatopata tena nyimbo kama hii, aendelee kula ganja tu. Kuna mtu mwingine anasema bwana hao mbona hawasemi? Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Jonas Liza anasema bwana tokea ametoka Wasafi hana nyimbo hata yenye views milioni 50. Edwin Jona amesema kwamba bwana na hapati tena ngoma kama hiyo tena, ataishia kupata remix na Jenny Miso. Kuna mtu anaitwa Bobby Brina TZ anasema kwamba bwana ukitokea sasa hivi Harmonize atoe goma lake likafika views milioni 50, mimi nitajisaidia Ikulu. Pia vile vile akaunti yangu nauza, sitotumia tena Instagram. Kuna mwingine amesema kiukweli tukimtoa Mondi hapo inabakia views milioni 1,200,000. Bwana, kuna mwingine anasema bila Mondi huyu mwamba asingekuwa na song hata moja yenye views milioni 50. So kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake hapa wakiwa wanamcrush Harmonize na kwa namna moja au nyingine wanasema kwamba hiyo video imefikisha views hao kwa sababu ya tafu ya Diamond Platnumz kuwepo katika hiyo ngoma ya Kwangwaru. Je, unahisi kama vile kama inge roll na idea ya mwanzo kwamba hii ngoma angeshirikishwa Davido, je, Harmonize angekuwa wapi? Na unahisi kwamba views wangekuwa wangapi? Isingefikisha views milioni 90? Hebu tuwekee maoni yako hapo katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.